Moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke.
Na mimi ni Dayo Yusuf, karibu.
Naam, usiku huu Al-Shabaab yashambulia kambi ya jeshi la Kenya kusini mwa Somalia. Tukiwa bado hapa Kampala, tunatembelea mradi mkubwa Afrika Mashariki wa kuzalisha nishati ya jua. Na pia katika matangazo haya tutasikia mashairi ya Navio.
Nyabula, nyabula baba. Nyabula, nyabula Navio. Nyabula, nyabula. Hey!
Na katika michezo usiku huu, michuano ya kombe la mataifa Afrika inaingia hatua ya robo fainali. Kongo ndio wanaobeba matumaini ya kanda hii ya Afrika Mashariki baada ya Uganda Cranes kuondolewa. Wanakabiliana na Ghana siku ya Jumapili.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya ya moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda, katika ziara yetu mahususi ambayo inafika mwisho hii leo hapa kwa karibu na mashabiki wetu.
Na kama nilivyosema, ni siku ya mwisho ya matangazo maalum kutoka Kampala, ambapo wiki nzima tumekuwa tukiangazia taarifa za kipekee za kiuchunguzi, maelezo, uchambuzi, michezo, bila kusahau sanaa na burudani.
Imekuwa ni safari ya kusisimua kweli kweli. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na ziara yetu hii, na kama nilivyosema, siku nyingine inaweza ikawa katika mji unaoishi wewe mwenyewe. Naam, kundi la wapiganaji la Al-Shabaab limeshambulia kambi ya jeshi ya Kenya iliyopo kusini mwa Somalia. Kundi hilo limedai kuwa limeua wanajeshi 50 waliokuwa katika kambi hiyo katika mji wa Kulbiyow. Wanasema wametanguliza shambulio hilo kwa kutumia lori lililokuwa limepakiwa na mabomu, wakaiteka kambi kisha kuwakimbiza wanajeshi hadi eneo lenye msitu. Na kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Kenya, wamekanusha madai haya na kusema kuwa ni propaganda tupu, wakisema kuwa vikosi vyao vilikabiliana na washambuliaji hao na kuwaua wapiganaji. Mwaka jana Al-Shabaab walitekeleza shambulio kama hili katika kambi ya kijeshi iliyokuwa karibu na mji wa El Ade na kudai kuwaua zaidi ya wanajeshi 100. Hata hivyo, serikali ya Kenya haijawahi kutoa maelezo kamili kuhusu majeruhi. Naam, tuzungumzie swala hili na sasa tuende moja kwa moja kwa mwandishi wetu Ann Soi akiwa katika studio zetu za Nairobi. Ann, taarifa zaidi zinasemaje? Maanake kunaonekana hakuna taarifa za moja kwa moja.
Naam, bila shaka, na katika visa kama hivi ndivyo mambo yalivyo, kwa kuwa kuna vikundi viwili ambavyo vinahusika hapa na ndio vikundi viwili ambavyo vina habari ya mambo yalivyokuwa hapo mapema hii leo. Tunaambiwa kwamba hili ni shambulio ambalo lilitokezea mapema asubuhi alfajiri, na lilitokea kama lile tu la El Ade ambalo umezungumzia lilofanyika takriban wakati huu mwaka jana, na hadi wa sasa hatujajua kutoka kwa serikali ya Kenya idadi ya maafisa ambao walipoteza maisha yao. Hata leo kuna idadi ambayo ilikuwa imetolewa na kundi la Al-Shabaab. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Kenya amekanusha madai hayo, akasema kwamba maafisa wao walipambana na wapiganaji hao na wakaweza kuwaondoa. Kwa hivyo hadi kufikia sasa tuna habari kutoka pande zote mbili na habari hizo bila shaka hazifanani.
Naam, Ann, kuna taarifa ambazo zinasema kwamba mapambano bado yanaendelea. Jeshi la Kenya linasemaje kuhusiana na taarifa hizi?
Hatujapata kujua iwapo mapigano bado yanaendelea, lakini hapo mapema wanasema kwamba walishambuliwa kwanza na gari ambalo lilikuwa na vilipuzi, alafu baada ya hapo kukakuwa na ufiatulianaji wa risasi ambao uliendelea kwa muda. Kwa hivyo hatujajua hadi wa sasa iwapo ufiatulianaji risasi huo uliisha ama bado unaendelea.
Na labda katika mitandao ya kijamii pengine katika dodosa dodosa zako Ann Soi, kwa sababu serikali imekuwa ikikaa kimya, kuna wanafamilia pengine wanasema chochote kuhusiana labda pengine na ndugu zao ambao walikuwa katika jeshi kudhurika?
Bila shaka familia ambazo zina watu wao wakipigana kule Somalia ni watu wako na hofu sana. Baadhi yao wamekuwa wakijaribu kupiga simu na inakuwa ni wakati mgumu sana, hasa ukijaribu kuzungumza nao bado wanapitia wakati mgumu sana, na wamekuwa wakiwasiliana na serikali kujaribu kutafuta ni nini hasa kimeendelea pale.
Asante sana Ansoy huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi, na unaweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na tukio hilo lililotokea nchini Somalia kupitia simu yako ya mkononi, kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, taarifa ya shambulio hilo la kambi ya jeshi nchini Somalia. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wachimba migodi 14 wamekwama katika kifusi kilichoanguka ndani ya mgodi wa dhahabu ulio kilomita 40 chini ya ardhi kaskazini magharibi mwa Tanzania. Wafanyakazi hao, raia mmoja wa China na Watanzania 13, wamekwama katika kifusi cha mgodi huo unaomilikiwa na kampuni kutoka China iitwayo RZ. Kwa mara ya kwanza Rais Trump anakutana na kiongozi wa kwanza wa kigeni katika ikulu ya Marekani ya White House. Afisa mwandamizi wa Marekani Kellyanne Conway ameiambia BBC kwamba Bwana Trump atamsisitizia waziri mkuu wa Uingereza Theresa May ahadi yake ya uhusiano kati ya Marekani na Uingereza. Bi Conway ameuelezea uhusiano huo kuwa ni mahiri na maalum. Amesema Bwana Trump na Bibi May wameingia madarakani katika mazingira yaliyo sawa, wote wakiashiria kuwashughulikia wananchi wao kwanza na kupunguza idadi ya wahamiaji wanaoingia katika nchi yao. Uturuki imetishia kuvunja makubaliano iliyofanya na Jumuiya ya Ulaya ya kuwapokea wakimbizi wanaovuka kuingia Ugiriki. Hatua hii inafuatia uamuzi wa mahakama ya juu zaidi nchini Ugiriki wa kukataa kurejeshwa nyumbani kwa wanajeshi 8 wa Uturuki waliokimbilia Ugiriki baada ya jaribio la mapinduzi la mwezi Julai mwaka uliopita. Uturuki imesema uamuzi huo ulikuwa wa kisiasa. Leo imekuwa ni siku ya kwanza ofisini kwa rais mpya wa Gambia Adama Barrow baada ya kurejea nchini hapo jana kutokea nchi jirani ya Senegal alipoapishwa. Huku wananchi wa Gambia wakitazamia mwanzo mpya, muungano wa mataifa ya Afrika Magharibi unapanga kupunguza idadi ya wanajeshi waliopelekwa Gambia kumsaidia Rais Adama Barrow kuchukua madaraka wakati rais aliondoka Yahya Jammeh alipokataa kuwa ameshindwa katika uchaguzi. Naam, Uganda imejenga mtambo mkubwa wa kutoa umeme kwa mwanga wa jua wenye thamani ya mamilioni ya dola. Mradi huu ambao umewekwa katika mji wa Soroti mashariki mwa nchi hiyo unasemekana kuwa ndio mkubwa kuliko yote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Sammy Awami amekwenda kutembelea mtambo huo.
Matumaini mapya kwa watumiaji wa umeme Uganda. Mtambo huu wa umeme wa jua una thamani ya dola za Kimarekani milioni 19 na umesimikwa mjini Soroti, mashariki mwa Uganda. Umedhaminiwa na serikali ya Uingereza, Uholanzi, Uswisi na Uswidi. Kusimikwa kwa mtambo huu wa sola hapa ni kwa makusudi kabisa, kwa sababu eneo hili halipati mvua nyingi sana, lakini pia hata jua linawaka kwa masaa mengi sana ndani ya siku. Maanake ni kwamba unakuwa na uhakika wa kutengeneza umeme mwingi sana. Ukiwa na paneli 32,000 zilizounganishwa pamoja na kuwekwa katika eneo lenye ukubwa wa hekta 33, mtambo huu unatarajiwa kutengeneza umeme wa uhakika na ulio rafiki kwa mazingira kwa kaya na biashara zipatazo 40,000 katika eneo hili na Uganda kwa ujumla.
It's going to improve reliability of power, especially in Soroti and the eastern part of the country, which initially was quite a distance from the existing power generation plants.
Mtambo huu utaimarisha sana upatikanaji wa umeme na haswa katika eneo hili la mashariki mwa Uganda, eneo ambalo hapo awali lilikuwa mbali sana na uzalishwaji wa umeme.
Wafanya biashara wengi katika eneo hili wananiambia tayari wameanza kunufaika na mradi huu.
We no longer experience long power shedding as used to be in the past.
Umeme umeimarika sana hivi sasa ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambapo ulikuwa ukikatika sana.
Right now, there is continuous supply of electricity as compared previously when we used to have serious intermittent power outages in our
Eneo la Uganda lililounganishwa na umeme liko chini ya 20% ya nchi hii, na sasa mradi huu unatarajiwa kusaidia kuziba sehemu ya pengo hilo. Sammy Awami, BBC, Soroti, mashariki mwa Uganda.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, matangazo haya moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda, siku ya mwisho ya Dira ya Dunia ikiwa mtaani kwako. Mashabiki wa BBC wamekuja kututembelea na wanatazama matangazo yetu haya ya moja kwa moja. Tutarejea baada ya muda si mrefu kwa habari zaidi. Mimi ni Salim Kikeke, moja kwa moja kutoka hapa Kampala.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunaomba radhi kidogo, tumewapoteza wenzetu Uganda, lakini tutarudi muda si mfupi. Habari kuu usiku huu. Wanamgambo Al-Shabaab nchini Somalia wameishambulia kambi ya jeshi ya Kenya katika mji wa Kulbiyow kusini mwa Somalia. Kundi hilo limekiri kuidhibiti kambi hiyo na kuwaua wanajeshi kadhaa, lakini msemaji wa jeshi la Kenya amekanusha madai hayo na kusema ni propaganda tu za wanamgambo hao. Ijapo ni msimu wa soka kote barani Afrika kwa ajili ya kombe la mataifa ya Afrika linaloshindaniwa nchini Gabon, baadhi ya michezo pia inang'ang'ania kuwavutia mashabiki. Dayo Yusuf amegundua kuwa nchini Uganda kuna mchezo ulionoga kama anavyoripoti.
Ni mchezo ambao japo unakuwa haujafikia kiwango kikubwa cha umaarufu barani Afrika, lakini hapa nchini Uganda umenoga kweli. Waganda wanapenda sana magari ya kasi na msimu wa mashindano ya Safari Rally uko karibu kuanza. Tangu tuwasili mjini Kampala hapa Uganda, kile tumekuwa tukisikia ni mpira na mambo ya Safari Rally. Manake hapa wanapenda sana mambo ya kushindana kwa magari. Lakini sasa nini ambacho kinawavutia zaidi na kuwapa msisimko huo? Hebu tuende tukachunguze. Kitu kama hiki nimeshuhudia tu kwa umbali na kuwaona watoto wakicheza kwenye kompyuta. Lakini hofu na matumbo yani kabisa unasikia inaogopesha. Arthur Blix ni mshindi mara 10 wa mchezo huu nchini Uganda. Kwa nini wewe unapenda hii?
Mimi driver ya magari ya shindano, pia na niendesha pikipiki za mpaka. Familia yangu, baba, si yote tunafanya mashindano ya magari na pikipiki. Baba yangu, watoto na ndugu yangu.
Huenda ikawa kitu cha kufurahisha sana kuendesha gari ya Safari Rally, lakini kwa baadhi ni burudani ya gharama ya juu. Magari yote lazima yanunuliwe na kuagizwa kutoka nje ya nchi na hutumia mafuta maalum ya ndege. Kwa hiyo wanasaidiwa vipi na serikali?
Unfortunately, we do get a lot of moral support.
Serikali inatusaidia kwa kutuunga mkono kwa nia njema, kwa sababu wanatupatia vifaa vya kuongeza kasi, wanatupatia huduma ya polisi, lakini hiyo haitoshi kutoka kwa serikali kwa wakati huu. Tunaendelea kujadiliana nao na tunatumai wataona umuhimu wa mchezo huu.
Be able to realize the potential in this.
Tuna ndani nyingine tena, ananiambia tunarudi raundi ya pili.
Kama namuona hapo Dayo, roho mkononi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena Kampala, na tunaomba radhi kutokana na hitilafu fupi ndogo iliyotokea hapa, na bahati nzuri Zuhura alikuwa amekaa standby kabisa pale London. Tulipokuja siku ya Jumatatu hapa tulikaribishwa na Siraj Kalyango ambaye ndo mwenyeji wetu, na tumefika mwisho leo Ijumaa tunaondoka. Tuko na mwenyeji wetu mwingine hapa, Razia Athumani, yeye ni mtangazaji wa TV hapa TV hapa Uganda.
Urban TV.
Unazungumza Kiswahili lakini unatangaza kwa Kiingereza.
Kabisa.
Kwa nini?
Ni vile nilijifunza, nilienda shule hapa Uganda na hawatufunzi Kiswahili.
Haswa kutangaza na Kiswahili hatufunzwi sisi shuleni. Kwa hivyo nimezoea tu kuongea Kizungu.
Kwa hiyo siku kituo chako cha TV wakianzisha matangazo ya Kiswahili, wewe ndio utatangaza moja kwa moja.
Kiswahili naongea, lakini labda nitajaribu kwa ajili nikiangalia wenzangu wote ya Kiswahili hawakiwezi, labda mimi ndo nitajaribu wa kwanza. Maanake Kiswahili ya Uganda ni, unajua ni Kiswahili ya kijeshi, ni wajeshi ndio huwa wanazungumza Kiswahili sana huko.
Tukizungumzia fani ya uandishi wa habari, wewe ni mwandishi wa habari, mtangazaji, mwanamke. Kuna wanawake wengi ukilinganisha na wanaume pengine katika fani ya uandishi wa habari?
Wanawake ni wako chini kidogo ukilinganisha kwa namba. Waandishi wanawake ni ndo wameanza tu, unajua
Kwa nini wanakuwa hawaja?
ni tamaduni ya Uganda. Unajua kuanzia mwaka 1995 kulikuwa na hiyo tamko ilitolewa Beijing kwamba kuinua haki za wanawake. Ndo hapo tulianza at least kujiendeleza, kujitokea na kusema sasa sisi lazima na sisi tufanye kenye wanaume pia wanaweza fanya. But kabla ya hiyo ilikuwa kuna kazi zingine wanawake tu hawawezi fanya, kutangaza, labda kujenga nyumba, kuendesha gari. Hizo si kazi za wanawake huku Uganda. Ni kama mambo inabadilika na katiba yetu sahii ni inatetea wanawake sana.
Lakini mambo yanabadilika sana sasa hivi.
Toka hiyo tamko itolewe kule Beijing mwaka 1995, katiba yetu inatetea wanawake sana. Hata ukiangalia ukienda chuo sahii, at least 140% ya wanawake, ya wanafunzi ni wanawake, ukikompea ama ukilinganisha na wanaume wenye wako darasani.
Na wanaume. Sawa, sisi tumefika mwisho, tunaomba ruhusa tuondoke Kampala.
Haya, sawa, lakini asanteni sana kuja.
Tunashukuru sana.
Tumefurahia sana.
Tunashukuru sana kwa kutupokea.
Mtarudi lini?
Nitakujulisha tukitoka hewani.
Sawa sawa.
Naam, huyo ni Razia Athmani, ni mtangazaji wa TV hapa Kampala, Urban TV. Naam, na muda wa michezo umefika. Tumemwona Dayo Yusuf ndani ya gari, sasa yuko ndani ya jezi. Dayo.
Asante sana. Kama ulivyosema, wametuaga kwa kutupatia zawadi na mimi nimezawadiwa hii. Basi tutaanzia michuano ya kombe la mataifa Afrika huko Gabon ambayo inaingia hatua ya robo fainali hapo kesho siku ya Jumamosi. Baada ya Uganda Cranes kuyaaga mashindano, matumaini ya kanda hii ya mashariki mwa Afrika na maziwa makuu yamebakia mikononi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanachuana na Ghana siku ya Jumapili. Inahesabiwa miongoni mwa timu zenye uwezo mkubwa wa kunyakua kombe hilo, ingawa kila timu iliyobakia kwenye 8 bora inao ubabe fulani. Mwenzetu Yves Bucyana akiwa mjini Libreville, Gabon, amekuwa akitathmini mechi hizo za robo fainali.
Mechi kati ya Burkina Faso na Tunisia ndiyo mechi itapigwa ya kwanza na inatarajiwa kwamba itakuwa ni mechi ya kuvutia huku timu ya Tunisia ikipewa nafasi nyingi, nafasi kubwa ya kuweza kushinda mechi hii kutokana na namna Tunisia ilivyoimarika mechi baada ya nyingine. Mechi hii itafuatiwa na mechi kati ya Kameruni na Senegal. Tangu mwanzo wa mashindano haya, Senegal ilipewa nafasi kubwa ya kuweza hata kunyakua kombe hili. Jumapili zinachezwa mechi zingine mbili. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapepetana na timu ya Ghana. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kusema kweli, ni kwamba inapewa nafasi kubwa ya kuweza kushinda mechi hii kutokana na kwamba Ghana wanaonekana na udhaifu mbalimbali. Baada ya mechi hiyo kutachezwa mechi nyingine kati ya Morocco na timu ya Misri. Huu ni mtanange, ni dabi ya Warabuni. Morocco inapewa nafasi kubwa ya kuweza kushinda mechi hii kutokana na namna ilivyopata hata tiketi ya kuingia katika nane bora.
Naam, Yves Bucyana huyo akiwa Libreville kule Gabon. Na Hispania, Rafael Nadal amefuzu fainali za mashindano ya Australian Open ambapo atachuana na kigogo mwenzake wa tennis Roger Federer siku ya Jumapili. Nadal alimlaza mpinzani wake Grigor Dimitrov kwa seti 5 kufunga orodha ya washindani wa fainali wote ambao wamezidi miaka 30 kati ya wake na waume. Ametaja mechi kati yake na Federer kuwa ya kipekee kwao, kwani wote hawakutarajia kurudi tena katika shindano kubwa kama hilo. Hapo kesho Venus Williams akiwa na umri wa miaka 36, ambaye ni mkubwa zaidi kwa umri kati yao wanne, atakutana na dadake Serena katika fainali ya wanawake mjini Melbourne. Naam, ni hayo tu kutoka kwa michezo. Sasa hebu turudi kwake Salim, umetuandalia nini?
Asante sana Dayo Yusuf, na tuko na msanii mmoja mkubwa sana Afrika na vile vile hapa Uganda, Navio ameshinda tuzo nyingi sana. Hali kadhalika ameshirikiana na wanamuziki wakubwa kabisa kina Keith Sweat, kina R. Kelly, muziki Wyclef Jean.
Wyclef. Yeah.
Muziki style yako ni nini?
Huh? Hip hop. Yeah, hip hop.
Nyinyi ndio mlitengeneza kabisa ile hip, inaitwa UG Flow?
First love. Yeah. First love. Yeah, Yuga Flow.
Yuga Flow.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo
Yeah, so Yuga Flow. It's my first love. Hip hop's my first love. Lakini, I think I like to do everything.
Na unachanganya hazungumzi Kiswahili moja kwa moja, kwa hiyo ndio maana anaelewa Kiswahili.
R&B.
Kwa hiyo unachanganya muziki ya Kiafrika na hip hop.
Yeah, it's like a blend now. I think it's moved to a point where we've kind of taken what the West is doing and we kind of bring it into our own style.
Kwa mnachanganya, mmetoa muziki kutoka nchi za Kimagharibi na kuleta katika Afrika. Sasa unatuimbia wimbo gani sasa hivi?
It's gonna be in Njogereza. In Njogereza, yes.
Njogereza. What's that mean? Ina maanisha gani?
It's when you're vibing, marking a girl, and yeah, so it's one of those.
Navio. Naam, mko tayari? Ready? Yay! Naam, na mpaka hapo tumefika. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya wiki yote hii hapa Kampala na vile vile London, mimi nasema asanteni sana na nyie watazamaji wetu. Tumefika mwisho na watakieni usiku mwema. Alamsik. Haya, Navio. Over to you.
Let's take it away. Nyabula, nyabula baba. Nyabula, nyabula Navio. Nyabula, nyabula. Akalulu kaliwa. Yeah. No, you heard right. Navio. Yeah, let's go. Njogereza, njogereza. Njogereza kawala k'omukulu. Njogereza kawala kegombye. Katulabe kibabuye ebiraka. Njogereza, njogereza. Njogereza kawala k'omukulu. Njogereza kawala kegombye. Katulabe kibabuye ebiraka. Omwana wa kabaka osaanye n'ompuliriza baby. Yoya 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 nkuweerewo. Ebyange sibirisayo baby. Amannya bampita Lubwama. Nva mu luggya lwa Kigozi. Ndi muzzukulu wa Lubwama. Musiga lya Nagaya. And you know that you're on fire. I'll give you what your heart desire. You know that I can take you higher. The only one I want till I retire. Hey. Njogereza, njogereza. Njogereza kawala k'omukulu. Njogereza kawala kegombye. Katulabe kibabuye ebiraka. Njogereza, njogereza. Njogereza kawala k'omukulu. Njogereza kawala kegombye. Katulabe kibabuye ebiraka. Namaganda ze tobonyabonya. Owefumbeze tonumya baby. Nandyagadde kunaanika empeta. Kasita ebintu tobiwanvuya. Ndi mwana wa mpisa ze mbanjulira. Banjulira ndi mukwata mpola. Njagala kutwaleko mawanga g'ebweru. Yeah, come on everybody, you ready? Days and nights, I'll be there for the coldest ones. A day in the life, you remain the chosen one. Through my pain and strife, you were supposed to come. With you I'm posted up. You were close to none. One. Njogereza, njogereza. Njogereza kawala k'omukulu. Njogereza kawala kegombye. Katulabe kibabuye ebiraka. Njogereza, njogereza. Njogereza kawala k'omukulu. Njogereza kawala kegombye. Katulabe kibabuye ebiraka. Yeah. Akalulu kaliwa. Hey, hey, okay. We're having a good time right here. It's the best of the best. That's what we give you, good quality on one of the best stations, one of the best programs on TV. Are y'all ready? Hey! Njogereza, njogereza. Njogereza kawala k'omukulu. Njogereza kawala kegombye. Katulabe kibabuye ebiraka. Njogereza, njogereza. Njogereza kawala k'omukulu. Njogereza kawala kegombye. Katulabe kibabuye ebiraka. You know what it is.